Tulielezea masala ya ukiswali swala ya safari yoyote, iwe ya kujumuisha iwe ya kukusuru, ataharuzu amma yunafi niyat alqasri fi dawami sala, kwa sababu wewe ujiepushe na kila nia ambayo kwamba itaonesha kwamba wewe si msafiri tena, uko ndani ya swala ukaamua basi mimi nitabaki hapa, hufai. Maadamu umetia nia ndani ya swala, kamilisha. Kama wakusuru, kamilisha. Kama wajumuisha, hufai kuendelea, kwa sababu ile ni dharura ya usafiri. Wewe si msafiri tena, umeshatia nia ya kukaa. Sasa ndani ya swala ukatia nia, mimi siondoki. Pengine kwa bahati tumesikia watu wakizungumza, leo hakuna safari, leo hakuna ndege, leo hakuna kadhaa, ukaona nitasafiri vipi na mimi hakuna ndege, basi tangojea kesho. Kwisha. Ishaharibika kule kukusuru, haijabatilika swala. Kama raka mbili kamilisha ziwe ngapi? Nne. Kama nkujumuisha ile swala itakuwa ni ya sunna, utasubiria tena wakati wake uiswali. Lakini kinyume, sikizeni kwa makini hapa. Wewe wenda wasafiri wenda Nairobi, wasafiri wenda Nairobi kama time hii ya dhuhuri, umefika airport pale ukaswali adhuhuri na ukaswali kabisa na nini alasiri. Sikizeni kwa makini hapa. Uko airport pale ukaswali adhuhuri raka mbili, ukaswali na alasiri raka mbili, mara ukaambiwa kuna delay mpaka kesho. Maana wenye ndege nao akili zao za watosha wao. Wewe ukidelay ni penalty, wao wakidelay hakuna neno, sorry tuna delay 1 hour. Hakuna delay 1 hour, tupeni maji basi angalau. Juzi tulikuwa tunasafiri, wakawa na hiyo delay, ilikuwa naenda South Africa. Nikamwambia jamaa tuwalazimishe watupe maji hawa, wakatuambia kuna technical problem. Nikamwambia hiyo ni yenu, kwani kwamba sisi tungeambia kuna technical problem ya jam huko mngetukubalia? Kwa hiyo tupeni maji. Wakatoa maji, lakini shati muwe ngangari, msipokuwa ngangari mtalaliwa, sababu matatizo ni lao. Sisi tuna agreement na wenye ndege wa kuondoshe saa fulani. Hakukuondosha makosa ni yake, siyo yako. Kama wewe ukichelewa makosa ni ya nani? Ni yako, siyo yao. Muhimu tuzijue na zile sharia za wao. Wakichelewa tu pigeni kelele, tunataka lunch, tunataka dinner, mwatuweka hapa, mmechelewesha. Lazima wanahitaji kudemand, sio ndio Hashim? Kule kulipwa, kudemand, sio compensation, to compensate na wao ni haki yetu. Kwa nini watucheleweshe? Sisi tumeagana saa 5, tuondosheni saa 5. Mambo kutuambia saa 7 sijui ndege imeharibika, hayo yawahusu nyinyi, si hayatuhusu. Sisi tutukueni angani kisha tutangazieni huko huko angani, ndege mbovu tuwateni. Kila mmoja atamjua Mungu wake. Sasa hapo ule asema hakuna Mungu, mtamjua hapo, huko hakuna. Matezo utangaziwe angani, ndege mashini zimegoma. We, Mungu asitujalie. Sasa umeswali wewe adhuhuri na alasiri, ukatangaziwa hakuna tena safari mpaka kesho, au umepigiwa simu na mtu uko usije tena, ukasema basi, lakini ushaswali adhuhuri na ushaswali alasiri. Je, ukirudi Mombasa lazima tena uswali alasiri? La, si lazima, kwa sababu ile nia ilibadilika baada ya wewe kukamilisha kufanya nini? Kuswali. Nia isibadilike ikiwa wewe uko ndani ya swala. Tufahamu vizuri hii tofauti. Kadhalika an la yaktadia bimutimmin fi juz'in min salatihi. Ehe, hufai kumfuata anayekamilisha. Umekuja wewe unamwona mtu aswali na wewe unataka kukusuru, hakikisha na yule anayeswali naye yuwafanya nini? Yuwakusuru. Jambo moja waweza kutia nia, ikiwa yuwakusuru na mimi nitakusuru, kama hakusuru nitatimiza, sawa. Akikusuru utakusuru na yeye, asipokusuru lazima ufanye nini? Ukamilishe. Kuna watu hujifanya mvajanja, wakaja hapa msikitini Ataka kukusuru akamfuata imamu, aona raka mbili ashamaliza na mimi zangu ngapi? Mbili, akamfuata zile mbili, lazima uinuke tena uswali mbili. Wa an la yaqtadiya bimutimmin walau fi juz'in min salatihi. Hata kwenye tahiyatu ukimfuata yeye alikuwa akiswali nne, lazima uswali nne. Ukimfuata akamilishao na wewe utakamilisha. Ehe, kinyume sasa. Imamu ametutangazia haswa, jamani, ni twaswali raka ngapi? Mbili, tutakusuru. Mara imamu katika raka pili hoyo akafanya nini? Akasimama. Sisi twaweza kupiga salamu kwa sababu tulikubaliana kuanzia mwanzo kwamba swala tunayoiswali ni swala gani? Ya kukusuru. Wajua ukiswali, ukitia nia mimi naswali kukusuru wafaa kukamilisha, lakini ukitia nia mimi nakamilisha hufai kukusuru. Tufahamu vizuri hapo. Wewe umesema mwenye mimi naswali raka mbili tu za kukusuru, lakini mwenyewe siku hiyo ukaisikia tamu ile swala ukasema mbili hazijanitosha, hata niongeze tena mbili, haina neno. Lakini umetia nia uswali nne, kisha ukasema nitachelewa, basi afadhali mpige mbili, haifai. Gari upiga honi pipi pipi, ukasema basi hizi hizi mbili tosha, salamu alaikum, hujaswali kitu eh. Maadamu wakati ukiswali nia yako ulikuwa uswali ngapi? Nne, lazima ukamilishe nne, lazima. Leo nilikuwa boda kitu kama saa 10 na hivi, kuna gari basi mbili zikatutangulia, basi moja katangulia, basi moja akasema alfajiri karibu. Mimi nikamwambia naam, alfajiri siku hizi yaingia saa 10 na dakika 40 na kitu hivi, 47 ndio baada dakika 10 ndio hiyo 47 50 ni hapo hapo. Wakasema tutaswali garini. Jamanini, swala ya faradhi utaiswali garini? Mwambieni kondakta bado dakika kadhaa tumwambie ngoja tuswali. Salama salama. Mungu akajalia ikachelewa ile gari, tukaswali wakaondoka. Lakini walikuwa wenyewe wameshapanga wataswali garini. Yaani wajua sisi Waislamu afadhali umwambie kondakta au dereva, dereva samahani kidogo nenda kujisaidia na haja kubwa imenishika, atakwambia sawa. Lakini ukimwambia samahani nenda kuswali, akwambia utatuchelewesha. Wao haja kubwa ina mthamani kuliko swala. Si wote lakini baadhi. Haja kubwa ina thamani kushinda swala. Yaani leo ukamwambia bwana mimi nasikia kwa sababu utamchafulia gari. Mwambie bwana mimi hapa taabani au nitaachia vitu hapa hapa. Subiri nitakupakia mahali. Wewe ambie namna hiyo akipaki swali. Hawezi kuondoka. Akikwambia wewe vipi? Mwambie mimi nakwambia nina haja. Swala si haja, ni haja. Kuna haja kama kuzungumza na Mungu? Hakuna. Naam. Kadhalika katika sharut masala ya kasri, kama tulivyozungumza kule nyuma, msafiri, sikizeni kwa makini, msafiri huanza kuhesabiwa yeye ni msafiri si kwa kutoka nyumbani. Sikiza kwa uzuri, wewe utahesabiwa ni msafiri sio kutoka nyumbani. Ndio ukitoka nyumbani watu watakuaga, na sisi usahau, ukisafiri ni sunna uage na uagwe. Zamani wazee wetu walikikwambia nimekutoa amana Mungu na Mtume, ndiyo Muhammad. Zamani sijui Wabarawa walikiambiana nini. Sisi twakumbuka tukiwa vijana, ukisafiri utasikia nimekutoa amana Mungu, yani nimekutoa amana kwa Mungu na Mtume, yani amana Allah. Ingawa amana Allah au amana Rasul sio ile, ni amana, amanatullah wa amanatu rasul, lakini Waswahili amana Allah amana rasul. Ni uzuri anayesafiri wale wanaomuaga wamwambie istaudanaka Allah wa rasulu, yani tumekuweka amana Kwa Mungu na Mtume, na yeye yule ambiwa aseme qabiltu alwadia, mimi nimekubali kuwekwa amana. Au yeye aseme astaudiu llaha dinakum wa amanatukum wa khawatima a'malikum, yani nimewaacha nyinyi kwenye amana ya Mungu na Mtume, nimewaacha nyinyi kwenye amana ya Mungu na Mtume. Waislamu ni wachache tujuao sunna za safari. Alafu kuna dua usome, Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Hizi ni dua ataka ukitoka nyumbani, ukipanda kipando, kuna dua nazo zatakiwa usome, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim allahumma inni as'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda allahumma hawwin alaina safarana wa tu'anna bu'dahu allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli wal mali wal iyal allahumma inna na'udhu bika min wa'atha'i safari wa ka'abati al-manzari wa su'il munqalabi fil ahli wal mali wal iyal allahumma sallimna wa sallim ma ma'ana wahfadhna wahfadh ma ma'ana waballighna waballigh ma ma'ana. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema mwenye kuleta dua kama hizi akipatikana na jambo, dia nimeitukua mimi, yani atakuwa kwenye hifadhi ya Mwenyezi Mungu, kinga ya Mwenyezi Mungu. Sisi sikia dereva, tuwekee bwana, tuwekee nyimbo. Haula. Hakuna dua, hakuna kumwelekea Mungu, hakuna kumtegemea Mungu. Watu humtegemea dereva. Juzi nilipokuwa naenda safari ndegeni, nikamwambia mwenzangu, kuna mashallah, kuna watu wakiingia ndegeni hulala. Mimi nikamwambia, umeona wale walolala hawamuhisi hata ule pilot, ni mwanamke, ni mwanamume, ni kijana, ni mwandazimu. Wajua tu pilot atakuwa ni mtu makini, hana wasiwasi. Lakini ajabu, yule yule uko duniani, dunia ni ndege, pilot wake ni nani? Pilot wake ni nani? Yeye hubabaika katika chombo kipekwacho na Mungu, lakini hababaiki katika chombo kipekwacho na mzungu. Haule pale ashikwe na hatatake atakuwaje tena? Mutangaziwe pilot mmeshikwa na maradhi ya kitapo tu, tetema tu. Kutakatika tena hapo. Lakini ngali au ashikwe na usingizi wa ghafula, lakini wewe uko kwenye chombo anaokipeleka chombo kama kile, amesema la ta'khudhuhu sinatun wala naum, lakini wewe ubabaika, ubabaika, sote ubabaika. Ni uchache wa imani. Lau tungekuwa na imani kama vile tunavyomwamini ule pilot tukaweza kulala, au kwenye magari haya dereva Faisal, basi upeka wao ukasema mimi nikiwa dereva ni ule ulala fresh, hana mabreki breki. Haya, ewe, kwani Mungu ana mabreki? Mbona ubabaika? Lakini usio babaika. Subhanallah, subhan. Imani, hakuna kitu kama imani. Sasa wewe ukisoma dua khalas, huogopi hata dereva hatafunua, wewe wajua mimi niko kwenye nimemtegemea Mungu, si kumtegemea dereva. Mama dereva wenyewe na wao pia hawaziwi dua za safari. Siku moja nilimwambia mtu njoo nikurekodie dua uweke pale. Ajabu, ukipanda magari ya wasokuwa Waislamu utasikia mwanzo watatia nyimbo zao za Yesu, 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 Yesu. Zetu hakuna mtume, mtume hakuna. Na ukiweka atakwambia hey, hatuko maulidini hapa. Dua hii akhi. Hawataki hata dua. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atatuhifadhi. Kwa hiyo ni muhimu katika kusafiri uwage, na anayeagwa muombe Mungu yule, mwombe Mungu akupeleke salama Salimini. Kama huisi ile dua Mtume, ngamuombee Mungu akupeleke salama, Mungu akupeke salama na akurejeze salama na, yani na urudi salama. Mwenyezi Mungu atupe kila la.